Kosa lao litatajwa hapo mbele. Wartifai lahabi, halafu Allah ametengeneza kwa lugha hiyo, ametupa wasifu wa jinsi moto uliotoka kwenye shimo hilo ulivyokuwa umepanda juu. Umewaka moto ndani ya shimo, lakini ule moto ndimi zake zimetokeza kwa juu. Mtu hata kwa mbali anaona moto umenyooka hivi mrefu unawaka. Wa kathrati ma fiha min alhatabi, pia Allah ametupa wasifu wa kuni nyingi zilizoingizwa humo. Kaita ukhdudi nari dhati lwaqud, shimo la moto uliowashwa kwa kuni. Wasifu mzima, picha nzima unaipata kwenye sentensi hiyo fupi. Walqasdu, na makusudio, wasfu nari bishiddati walhauli. Allah anataka kutupa picha ya wasifu wa huo moto jinsi ulivyokuwa mkubwa na unatisha. Haya, kikosi hichi tafuteni kuni, wameenda kutafuta. Nyinyi chimbeni kutoka hapa mpaka kule, wamechimba chini masafa, tengenezeni hapa shamiana, wakae wazee, watu wazima, vigogo, pakatengenezwa. Wazuieni mahabusu wote hawa, asitoke mtu katika kijiji hichi. Wakazuiwa wanaume, wanawake, watoto wote wakazuiwa. Pana operation ya kitaifa inafanyika. Kwa hiyo Allah akazungumza maneno mafupi, lakini anayeyasoma anatakiwa apate picha kamili ya tukio lilivyotokea. Thumma balagha taala, alafu akaenda mbali zaidi Allah subhanahu wa taala, fi wasfi lmujrimin, katika kuwasifu wakosefu hawa, watu waliofanya makosa. Faqala, akasema Allah, idh hum alaiha qu'udun, shimo limetayarishwa, limejazwa kuni, kuni zikatiwa moto. Idh hum alaiha qu'udun, wenyewe wahusika supervisors wamekaa kando ya hilo shimo. Idh hum, pale wakati ambapo wao wenyewe waliotoa agizo litayarishwe shimo hilo, alaiha, upande wa juu wa hilo shimo, qu'udun, wenyewe wamekaa shimo hilo hapo, wametengenezewa nafasi, wamekaa wakubwa, wanaangalia operation ya kitaifa inavyofanyika. Wahum, na watu hawa waliofanya jambo hili, ala ma yafaluna, juu ya kile walichokifanya pale, bilmuminina, kuwafanyia waumini, shuhudun, wameonekanwa. Yani hilo zoezi wasifikirie ndo limeisha, yani hiyo picha nzima imeonekanwa, walichokifanya watu hawa kimeonekanwa. Allah kashuhudia kilichojiri pale. Yani maana yake idh hum alaiha qu'udun wa hum ala ma yafaluna bilmuminina shuhud, pale ambapo wenyewe walioagiza ifanywe hiyo kazi na wao walikuwa wamekaa kando ya hilo shimo. Wahum, na watu hao waliokaa kando ya shimo, ala ma yafaluna, juu ya walioyafanya, bilmuminina, kuwafanyia waumini, shuhudun, wameshuhudiwa, wameonekanwa. Hinahum jalasu, pale ambapo wenyewe walikuwa wamekaa, haula nari, kando kidogo ya moto, pembezoni kidogo ya moto wao waliouwasha. Yatashafauna biihraqi lmuminina fiha, wanaangalia na huku wao ndo wakawa wanatoa maagizo ya kuchomwa moto waumini katika shimo hilo, ndani ya moto huo. Huyo kakataa, tumbukiza. Na mfanyakazi haulizi mara mbili, anakamata anatumbukiza. Yaani unaambiwa umchinje mtu, wakati kitendo kama kile ukifanyiwa weye kinauma, lakini pale wala maumivu hayakujii. Unaona unafanya kazi halali, tia huyo motoni, unamkamata na unamtia motoni. Mwenyewe unajiona unafanya kazi halali, ndo umeajiriwa kwa kazi hiyo, ndo inakuweka mjini, unafanya kwa wepesi tu. Kamata huyu mshenzi anapinga maagizo ya serikali, anatiwa motoni. Allah anasema yameonekanwa yote. Na kama utauliza sasa, Allah uwezo wa kuwanusuru wanao, kawaacha tu, ndio kawaacha, Na asema kaona kilichofanyika, kaona kilichofanyika. Wayashhaduna dhalika alfi'l ashania, hawa waheshimiwa waliokaa kando ya shimo lenye moto walikuwa wanashuhudia kitendo hicho kibaya walichoagiza kifanywe. Wameagiza na wenyewe wanashuhudia, fanya kinafanywa na wao wanaona. Walgharadhu, na makusudio ya Allah kutusimulia hivi, takhwifu kufari Quraishi. Aya hizi ziliteremshwa Maka kama tulivyosema, na Maka watu waliomwamini Muhammad walikuwa wanaadhibiwa adhabu mbaya mbaya. Wakaambiwa, nyinyi sio wa kwanza kufanya vituko kama hivi kwa sababu ya wafuasi wa Allah. Wenzenu walipita wakafanya kituko kama hichi, lakini angalieni na walichofanywa na wao. Kwa hiyo kusudio la kushuka aya hizi pale Maka ni kipindi ambacho imani ilikuwa iko kwenye mazingira magumu mno. Mtu anayekubali kusilimu anakubali kweli kweli, anajua lolote litakalotokezea likinifika niko tayari. Kwa hiyo wanahofishwa Makureshi, makafiri wa Kikureishi, jinsi wanavyowatesa watu kwa sababu wameukubali ukweli aliokuja nao Muhammad. Faqad kanu, kwa hakika Makureshi nao pale Maka walikuwa yuadhibuna man aslama min qaumihim, kila anayesilimu katika watu wao walikuwa hawamwachi, wanamwadhibu, awe mtu huru awe mtumwa, awe ana jamaa au hana jamaa. Na kila ukawa huna jamaa ndo unapopata madhila zaidi, maana ukawa na jamaa angalau wakitoa ndaro na wale wakubwa usema huyu mtu wa banu fulani, wenyewe hapa wakikasirika hapa watareact, angalau inapata nafuu. Lakini kama huna watetezi Maka, ukisema nimemkubali Muhammad ni mtume wa Mungu na ninakubali Mungu ni mmoja, Lata sio Mungu, ushayakanyaga, ushayakoroga. Wenyewe wanasema umeingia choo cha kike, ndo tulivyoambiwa sisi. Ambia mselemu umeingia choo cha kike. Ya hewa la bwana. Askari hapo. Kwa hiyo Maka walikuwa wanaosilimu wanaadhibiwa, haachwi mtu salama. Wakapewa historia ya wenzao, haya mambo nyio sio wa kwanza, washafanya wenzenu, lakini hayakuwasaidia. Alilolitaka Allah lilikuwa. Walikuwa Maka wanawaadhibu, kanu yuadhibuna man aslama min qaumihim, walikuwa wanamwadhibu kila anayesilimu katika watu wao. Liyarji'u anil islami, wanaadhibiwa watu ili warudi kwenye Uislamu, wartadi, wakubali dini yao ya kuabudu masanamu. Hii ndo dini ya wazee wetu, nyie mnapinga dini ya wazee wetu, ina maana wazee wetu walikuwa wapumbavu. Kwa hiyo wanaadhibiwa wakatai dini ya Mungu mmoja na wakatai kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, wamuone ni chizi tu wa kawaida, mwenda wazimu au mchawi au majina mengine mabaya mabaya alokuwa anaitwa wao, kwa sababu akili zao ziko timamu, wamekinai na hoja za Qur'ani, wakajua kweli Mungu ni mmoja na masanamu hayafai kuwa ni waungu ukaabudia. Lakini wanalazimishwa wayakubali masanamu ndiyo miungu, wamkatae Mungu wa kweli. Akili haikubali ikishapokea haki alafu ing'ang'anie batil. Dunia ndo iko hivyo. Fadhakara Allahu Ta'ala, ndo maana hapa Allah akataja, Allah mtukufu akataja qissata ashabil ukhdud, akakitaja kisa cha matukio ya zamani kabla ya kuja Mtume Muhammad, lakini ni baada tu ya Nabii Isa. Kila akiondoka mtume, makafiri huipoteza ile dini ya haki, wakatengeneza za kwao. Kwa hiyo na baada ya kuondoka Nabii Isa, basi watu wakaanza tena na wao, na mie mtume, na mie Mungu, na mie hivi, tafuta ile iza, mi niwe juu, hawa wote wawe watumwa wangu, ni wasarifu ninavyotaka. Akawasimlia Makureishi wa Maka kilichojiri si muda mrefu huko nyuma. Wenzenu walikuwa wanajeuri kama hivi na yaliyowafika ni kama haya. Waidan lilkufari, ili angalau isaidie kuwakemea makafiri hawa wa saivi wa Maka. Watasliyatan lilmu'minina almu'adhabin, pia upande wa pili Kusimuliwa kisa hiki iwe ni kiliwazo kwa wale waumini wanaoadhibiwa, kwamba hii kazi ya kumwamini Mungu ina gharama. Wenzenu waliopita waliamini yakawafika haya, walistahamili, wako peponi. Na nyinyi kama mnataka pepo ya Allah, stahamilini maudhi kidogo, lakini mtafanikiwa mafanikio ya milele mnakoenda. Thumma qala ta'ala, kisha Allah akasema kwenye aya ifuatayo, wama naqamu minhum, wala hawakukoswa jambo hao waliotoa hizo adhabu. Wama naqamu minhum, hawakuwa na kosa lolote lililofanywa na watu hawa walioadhibu. Wako huko wanafanya ibada zao, wanajichumia wenyewe riziki zao, japo kuwa duni. Watu walioko mjini wana maisha yao, wana mapesa yao. Huko watu na vibanda vyao washaridhika wenyewe, wamewafuata huko, hawajawakosea chochote. Allah anasema wama naqamu minhum, wakubwa hawa waliofanya operation hii hakuna kosa lolote lililofanywa na watu hawa, hawajawakosea kitu, ila isipokuwa kama ni kosa, kosa lenyewe ni hili, an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Kosa lao watu hao ni kumwamini Allah mwenye nguvu anayesifiwa. Wamesema Allah ndiye anayestahiki ibada, mtu hastahiki kuabudiwa. Mtu anayetaka aabudiwe, hili ndo kaona kosa. Kwa nini mnandhalilisha, mnandharau kwa kumthamini mwingine ambaye hayupo, haonekani? Mtanijua mie nani? Anachukua hatua. Kule nilikokuweko jela, niliambiwa na bwana jela mmoja, ambiwa nyie kosa lenu bwana, hamjielewi. Hatujielewi vipi? Usimtekenye mwenye maamuzi. Mtu ana maamuzi alafu unamtekenya, akifanya hivi tu umeumia. Bwana jela anasema, yani mkuu wa gereza, tumemtekenya mwenye maamuzi. Sasa tumemtekenya vipi? Kwa hiyo tulimtekenya, basi alipojikurupusha hivi tu mikono yake, sisi tumeumia. Kwa hiyo na hawa kama ni kosa, kosa lao ni kumwamini Mungu wa kweli aliyeumba, wakamdharau huyu Mungu wa hapa, na yeye anataka awe Mungu pia. Sasa salama yako hapa duniani umwabudu huyu Mungu wa hapa, halafu huko kulikobaki kote ukachezee mkongoto kwa huyo Mungu wa huko. Wale wakasema hapa ni pamuda, kubwa litakalofanyika ni mauti, tutakufa, lakini baada ya kifo cha hapa hakuna kifo tena, tunakokwenda ni kwa kudumu. Bora salama ya huko kuliko salama ya hapa. Ukiikimbia shari ya hapa, unaitafuta shari ya huko ya kudumu. Kwa hiyo lazima uchague kimoja tu, hapana jinsi. Kwa hiyo wao walistahimili shari ya mpito ya hapa ili wapate salama ya kudumu wanakokwenda. Allah anawasifia waumini hao kwa kusema wama naqamu minhum, hawa wakubwa watawala wa eneo hilo hawakukoswa chochote na watu wale, ila isipokuwa kama ni kosa, an yu'minu billahi, kosa lao watu wale ni kumwamini Allah al-Aziz al-Hamid, ambaye ndiye mwenye nguvu, akitaka lake lazima liwe. Halafu yeye anabaki na sifa nzuri tu, hakuna anayeweza kumchafulia Allah sifa. Wamemwamini Allah wa kweli, wakapata adhabu kwa huyu Mungu feki wa duniani. Yani wama kana lahum dhanbun, hao waliotiwa motoni wakiwa hai hawakuwa na dhambi yoyote, hawakufanya kosa lolote, hawakuwa na jinai ya aina yoyote. Wala ntakamu minhum, wala sio wale wakubwa walichokifanya kwamba walilipiza kisasi kwa kosa fulani walilofanyiwa. Hakukuwa na kosa lililotangulia, ila isipokuwa kosa lenyewe liannahum amanu billahi alazizi alhamid, waliotiwa motoni wakiwa hai, kosa lao ni kwamba walimuamini Allah, Mungu mmoja mwenye nguvu anayehimidiwa, alghalibu, huyu ndiye Mungu anayeshinda siku zote, yeye ni mshindi. Alladhi la yudamu min malladha bijinabihi, huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni ghalib, ndiye anayeshinda.
La yudamu man ladha bijanibihi, hadhaliliki anayejitegemeza upande wa Allah. Utaona we hiyo idhilali ya kutiwa motoni, na Allah yupo kaona uwezo wa kuwanusuru anao, lakini Allah naye ana hikma zake, huachia mambo mengine magumu mabaya yapite, yawe ni fundisho kwa wengine. Anapohubiri subira, basi na mifano huwa anaweka, subirini kama walivyosubiri wenzenu wale pale. Hata mtume wetu Muhammad kaambiwa, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, na wewe subiri, hii kazi ni ngumu, ina gharama, vumilia kama walivyovumilia wenzako ulul azmi katika mitume niliyowatuma. Anasomewa yaliyowafika, machungu aliyopitia, alafu ambia hii ndo gharama ya kazi hii nimekupa, na wewe subiri, komaa kama walivyokomaa wenzako. Vielelezo lazima viwepo. Na ukipewa mfano wa kiburi na watu waliovaa guo hilo la kibri, lazima iwepo eti mfano kwamba huyu alikuwa na kibri mpaka akafikia kiwango hichi, na walioishi na mtu huyu mwenye kibri walivumilia kwa kiwango hichi. Yote ni hikma, sio kwamba uwezo wa kuwanusuru alikuwa hana Allah, au sio kwamba alikuwa haoni mipango tangu mwanzo inavyofanyika, anaona, lakini anaweka kitu kitakachokuwa ni somo kwa watakaokuja baadaye. Lakini Allah ana nguvu, na yote anayemtegemea Allah hadhaliliki, hawi na mwisho mbaya, hapotei, anapatia. Alhamid, alafu Allah ni mwenye sifa njema, ni mwenye kusifika. Fi jamii aqwalihi wa afalihi, kwenye kauli zake anazosema Allah, kauli zake zote zimenyooka nzuri. Kwenye matendo yake anayotenda Allah, anatenda mambo perfectly, hakuna anachokosea anapofanya Allah mambo yake. Huyo ndo Allah na hizo ndo sifa zake. Walgharadu, na makusudio au malengo. Anna sababa albatshi bihim, sababu ya kuadhibiwa wale walioadhibiwa, anaizungumza Allah. Anna sababa albatshi bihim, sababu ya kuadhibiwa adhabu ile mbaya ya kutiwa motoni wakiwa hai. Watahriqihim binari, wakaunguzwa kwa moto wakiwa hai. Sababu ya adhabu ile, lam yakun illa imanuhum billahi, sababu si nyingineyo ila ni imani yao ya kumwamini Allah. Wameteswa, wameuawa kifo kibaya kwa sababu ya kumwamini Allah, na Allah kaona kilichotendeka kwamba hawa waja wangu wamenishiba, wameniamini. Halafu hakuwa nusuru kwa nusura ambayo wanadamu ndo wangeona wamenusuriwa, lakini kawanusuru kwamba kile kitendo walichofanyiwa, machungu waliopitia, ndiyo ilikuwa njia ya kupandishwa daraja zao. Maana mazingira yenyewe, hiyo dini aliyoiacha huyo mtume wao Isa na hicho kitabu wanachokisoma, wewe ona hiyo picha tu kwamba watu washafikia kuwaabudia watu, ujue kwamba hapo pamepita yaliyopita, dini yenyewe haipo tena. Kama sasa hivi sisi tunaambiwa Waislamu, lakini utatufananishaje Waislamu sisi na wale ambao wa kizazi cha kwanza cha Uislamu? Tunafanana? Hatufanyi chochote kwenye dini. Amali zenyewe hizo tunazofanya hazina viwango, kwa sababu muda umepita, kila kitu kinafifia. Hatufanani na wale wa mwanzo. Kwa hiyo hapa imani ilikuwa haba, hawa ndo hicho walichonacho katika imani kimewafikisha hapo. Allah amethamini juhudi yao, amewapandisha na kawabakisha kuwa ni somo kwa watakaokuja baadaye. Inafahamika eh? Matukio kama haya Allah huwa anatusimulia moja moja, hawa Ashabul Kahfi na wengineo wengi, kwa mujibu wa imani yao na wakati walionao wao, wamefanyia dini yao hili. Je, nyie mtafanyaje? Inabaki ni somo kwa watakaokuja baadaye. Kwa hiyo hawakuwa na kosa la kuadhibiwa adhabu ile. Kama kuna kosa, kosa lao ni kumwamini Allah mmoja. Lam yakun illa imanuhum billahi alwahid alahad, hakukuwa na kosa walilolifanya zaidi ya kwamba Walimwamini Allah ambaye ni mmoja aliye peke yake, hataki kushirikishwa na yoyote katika masala ya ibada, aabudiwe peke yake. Hilo ndo kosa. Kwa hiyo kama kuna mwenye nguvu anataka na yeye umwabudu, ukasema hapana, sikuabudu wewe kwa sababu nitamkera anayetaka aabudiwe peke yake. Ye hamuoni huyo anayetaka aabudiwe peke yake, atakula na wewe sahani moja. Sasa wewe ukubali moja tu, upoteze akhera yako upate salama kwake, atakupenda, utakuwa karibu yake. Ukisema hili kwangu mimi ni tatizo, ananiharibia akhera yangu, basi wewe tafuta akhera yako, lakini uvumilie atakalokufanyia huyu, na uwezo wa kufanya chochote anao. Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo kosa lao Allah anatuambia ni imani yao ya kumwamini Mungu mmoja. Wa hadha laisa bidhambin, na hii kama ni kosa, hii siyo dhambi kumwamini Mungu. Hadha laisa bidhambin, hii siyo dhambi, dhambi ambayo yastahiquna bihi aluquba, walistahiki waadhibiwe. Hii si dhambi ambayo walistahiki waadhibiwe. Sasa mtu ndiyo anaichukia dini ya mtu, lakini isifike kiwango cha chuki yake mpaka akamfanyia haya. Jamani, Yesu anaabudu kwa imani yake, mwache. Lakini mtu hastahamili hilo, sema sitaki ufanye hivyo, ndo ninavyosema, achana na hayo mambo. Anataka akuone umeacha kweli. Kwa hiyo acha kuswali, acha kuswali. Mwanamke akiambiwa vua vua hayo maguo yako ya ajabu, aondoe sitara, wakati imeandikwa kwenye Qur'ani vipi avae mwanamke. Lakini atakuja kwa mtu aambie sitaki kuona uvaji kama huo. Kama unakuja kazini kwangu mimi nina code of dressing. Naona? Sitaki uvae hivyo mimi. Uvue nguo, ukae uchi, aridhishe matamanio yake na wewe uende motoni. Maana wewe uko unakovaa, ulikoamrishwa kuvaa, ukivaa vile ni ibada. Anakuambia usiabudu. Dini ina gharama. Na hawa ndo tunapewa mifano ambao dini yao wameipata kwa gharama. Wako Firdausi sasa hivi. Kufa lazima ufe. Vipi utakufa? Ufe ukiwa umepata radhi ya Allah. Sio ufe wamekusifu watu wa duniani, lakini kwa Allah unalaana. Kaburini unaishi maisha mabaya, siku ya mahshari unakaa kwenye mazingira magumu, alafu unaenda motoni. Kwa hiyo kama ni kosa, Allah anasema kosa lao ni kumwamini Mungu mmoja. Wa hadha laisa bidhambin yastahiquna bihi aluquba, na hii siyo dhambi ambayo walistahiki waadhibiwe. Kasema ninamwamini Mungu mmoja ingetosha. Walakinahu, lakini kilichopo hapa atughyanu walijram, ni tabia ya watu kuchupa mipaka, kupitiliza na kufanya makosa kwa sababu ya nyadhifa walizonazo. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam wala bi'sal mi'ad. Mtu kwenye lake alilolipenda, kama anakosea ukimwambia mche Allah, sivyo unavyofanya. Kitendo cha kumnasihi muogope Mungu, cheo chake, mamlaka yake atakitumia kufanya dhambi zaidi. Huyu kamata muweke ndani mpaka nitakapokuja mwenyewe. Yani unakaa jela huulizwi. Ukaenda mahakamani ukilalamika, jaji mwenyewe anaambia bwana, kesi yenu ngumu bwana, ina maagizo kutoka juu. Juu wapi? Si mbinguni hivyo. Kesi yenu ngumu bwana, malalamiko yenu ya msingi kwa mujibu wa sheria, lakini bwana, mi kesi yenu siwezi kuitia mkono. Yani kaa chakula kimoto. Hicho chakula kimoto ukiwa na njaa unakula japo kimoto. Ushawahi kusafiri jahazini na wenyewe wanavopika ugali wao? Ukiogopa moto wallahi utakaa na njaa. Wenyewe wanaula ukiwa moto, ushazoea. Sasa haya ndo yanayojiri. Huna kosa, lakini mwenye maamuzi katoa adhabu. Hata pale pa haki, pale mahakamani unaenda kudai haki yako kwa mujibu wa sharia, jaji anakuambia wallahi uko sawa, madai yako ya msingi, lakini sina mamlaka ya kufanya chochote kwenye kesi hii. Kesi zenu zina maagizo kutoka juu, na juu yenyewe sio mbinguni, hapa hapa. Haya, kwa hiyo yanajiri haya mambo duniani. Allah anasema kama hilo ndo kosa, Sio kosa ambalo walistahiki wapewe adhabu, tena adhabu yenyewe hiyo ya kuwatoesha duniani kwa kuwachoma moto wakiwa hai. Hawakustahiki kufanyiwa hivi.